Naanzia jijini Dar es Salaam, hatimaye usikilizwaji wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu Alfan Bwire, Hassan Adamu na Hassan Kasekwa na Mohamed Lingwenya unatarajiwa kuendelea Disemba 14 mwaka 2021. Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu pingamizi la mshtakiwa Mohamed Lingwenya aliyepinga mahakama kupokea kielezo kinachodaiwa kuwa ni maelezo. Hii yake ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Usikilizwaji wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu Hassan Bwire, Hassan Adamu, Hassan Kasekwa na Mohamed Lingwenya unatarajiwa kuendelea Disemba 14 mwaka 2021. Tukibaki jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wakuu wa wilaya, wabunge na serikali za mitaa kutoa ushirikiano mzuri kwa wananchi badala ya kufanya ubabe migodini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema wabunge ambao maeneo yenu miradi hii ipo iwasaidie kujenga maendeleo ya nchi, sio kuwajenge nyinyi binafsi. Kuna ile kwenda na kutisha kwenye migodi, tutafuatilia faida irudi kwa wananchi. Akiendelea kusema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema suala la kurejesha fadhila kwa wananchi nalo sio suala la hiari, kwa sababu mali ile imeumbwa pale walipo, ni mali yao, ni mali ya serikali. Kama tunaenda kuchukua lazima turudishe faida kwao, sio twende kuchota tuwaachie walivyopo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema wakuu wa wilaya, wabunge na serikali ya mitaa kutoa ushirikiano mzuri kwa wananchi badala ya kufanya ubabe migodini. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dar es Salaam Samia Suluhu Hassan amesema ifikapo mwaka 2025 serikali inalenga sekta madini iweze kuchangia 10% ya pato la taifa. Ameeleza hayo hakika ya hafla ufuatiliaji saini mkataba baina ya serikali na kampuni ya uchimbaji madini. Akiendelea kusema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunasikitika madini yamepenya huku huku huku, jitihada zinafanyika, swala bali hiyo waliotumwa kusimamia utoroshwaji wa madini yao hawafanyi kazi ipasavyo. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Akiendelea anasema, rais amesema ifikapo mwaka 2025 serikali inalenga sekta ya madini iweze kuchangia 10% kwa pato la taifa. Ameeleza hayo katika hafla ya utiaji saini ya mkataba baina ya serikali na kampuni za uchimbaji wa madini. Na taarifa kutoka nchini Sudani, polisi wametumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji waliokusanyika karibu na makazi ya rais jijini Khartoum, Sudani, kuonyesha hasira zao dhidi ya makubaliano yaliyomrejesha waziri mkuu Abdalla Hamdok madarakani. Licha ya kiongozi wa jeshi General Abdel Fattah amemrejesha Hamdok na kuahidi uchaguzi mkuu Julai mwaka 2023, makundi ya kidemokrasia bado yanasisitiza jeshi halipaswi kuwa sehemu ya serikali, kwani haliwezi kuaminiwa kuongoza nchi kuwa ya kidemokrasia. Tangu mapinduzi kufanyika Oktoba 25, watu wapatao 50 wameripotiwa kupoteza maisha huku mamia wakijeruhiwa. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Polisi wametumia mabomu ya machozi kwa watawanya waandamanaji kufanyika karibu na makazi ya rais jijini Khartoum kuonyesha hasira zao dhidi ya makubaliano yaliyomrejesha waziri mkuu Abdalla Hamdok madarakani. Taarifa kutoka nchini Ghana. Mamlaka nchini Ghana imetangaza kupiga faini mashirika ya ndege yatakayosafirisha raia wa kigeni ambao hawajapata chanjo ya COVID-19. Imeelezwa kuwa mashirika hayo ya ndege yalilipa dola 3500 sawa na shilingi milioni 8 kwa kila msafiri asiyepata chanjo ya COVID-19. Mwongozo mpya ambao umeanza kutekelezwa Jumanne Disemba mwaka 2021 unalenga kudhibiti usambazaji wa aina mpya ya kirusi cha COVID-19 Omicron. Taarifa kutoka nchini Ghana. Mamlaka nchini Ghana imetangaza kupiga faini mashirika ya ndege yatakayosafirisha raia wa kigeni ambao hawajapata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Marekani, mmiliki wa kampuni ya Tesla Elon Musk amesema kulazimisha watu kupata chanjo ya COVID-19 si sahihi na haitakiwi kuwapotezea wengine kazi zao. Amesisitiza kushawishi watu wajitokeze kupata chanjo badala ya kulazimisha au kuwafukuza kazi. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Mmiliki wa kampuni ya Tesla Elon Musk amesema kulazimisha watu kupata chanjo ya COVID-19 si sahihi na haitakiwi kuwapotezea watu kazi zao kisa hawajachanja COVID-19.
Na katika michezo na burudani, ligi ya mabingwa barani Ulaya, ratiba imekwisha toka hatua ya 16 bora mwaka 2021 2022. Game ya kwanza itakuwa ni Salzburg versus Bayern Munich. Bayern Munich miamba kutoka nchini Ujerumani wakiwa wamepangiwa Salzburg, na game ya kwanza watacheza wakiwa huko ugenini. Bayern Munich akiwa na kikosi bora kabisa, akiwa golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Ujerumani na timu ya taifa ya Ujerumani huyo Bayern Munich, kipa wao namba 1 huyo ni Manuel Neuer, akiongoza vizuri kabisa timu hiyo ya Bayern Munich na ni captain wa timu ya Bayern Munich. Wenyewe game yao ya kwanza wataanzia ugenini kwa Salzburg United. Sporting Lisbon, vijana kutoka nchini Ureno wenyewe watapambana na Manchester City. Manchester City ikiongozwa na kocha huyo kinara Pep Guardiola aliyewahi kuinoa Bayern Munich, FC Barcelona na kwa sasa anakinoa kikosi cha Manchester City. Pep Guardiola akiwa na nguli wa soka Riyad Mahrez wakiongoza kikosi hicho kwenda kuisambaratisha Sporting Lisbon, na wenyewe wataanzia ugenini huko nchini Ureno. Benfica Wareno hao wenyewe wanamkaribisha Ajax Amsterdam kutoka kule nchini Uholanzi. Mwenyewe Benfica game yao kwanza watacheza wakiwa nyumbani nchini Ureno wakimkaribisha Ajax Amsterdam. Ajax Amsterdam naye anaanzia ugenini katika game hiyo, atasafiri moja kwa moja mpaka nchini Ureno kwenda kupambana na Benfica. Chelsea the Blues wenyewe watakuwa jijini London wakimkaribisha Lille, vijana kutoka kule Ufaransa. Katika game yao ya kwanza Chelsea anaanzia nyumbani katika dimba lake la Stamford Bridge pale jijini London akimkaribisha huyu Lille akitokea kule Ufaransa. Nguli wa soka kutoka Spain Atletico de Madrid wenyewe watamkaribisha Manchester United. Atasafiri moja kwa moja mpaka jijini Italia huko akienda kusafiri kwenda moja kwa moja katika game ya Atletico Madrid itapigwa Spain na Manchester United, atakuwa ni mgeni katika game hiyo. Villarreal wenyewe watakuwa pale pale na wenyewe nyumbani nchini Spain wakimkaribisha Juventus, vijana kutoka kule nchini Italia. Katika game nyingine hiyo kali kabisa itapigwa pale jijini Hispania kati ya Juventus versus Villarreal. Muitaliano mwingine huyo ni Internazionale Milani, yeye atamkaribisha nguli wa soka Liverpool. Atasafiri moja kwa moja kutoka nchini Uingereza mpaka kule nchini Italia kwenda kupambana na Inter Milani. Nguli wa soka PSG mwamba kutoka pale nchini Ufaransa PSG, yeye atamkaribisha mwamba kutoka kule nchini Spain ni Real Madrid. Katika game nyingine kabisa hiyo kali itopigwa, game ya kwanza itapigwa nchini Ufaransa katika dimba la PSG, huku Real Madrid akiwa kama ni mgeni katika game hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.